Mwambie tena, mwambie tena, haya ni maombi, maombi yangu, ndio Bwana,
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
na neema yako, na neema yako Baba.
Na neema yako.
Mwambie tena kwa msisitizo, haya ni maombi yangu,
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
He Baba, nawapenda na neema yako, he, na neema yako, neema yako.
Na neema yako.
Basi ikiwa ipo ahadi, ikiwa ipo
Basi ikiwa ipo ahadi
ya kuingia,
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa.
sitaki kukosa, na niwapendao, na niwapendao.
Niwapendao.
Basi ikiwa ipo ahadi
Basi ikiwa iko ahadi
ya kuingia rahani, sitaki kukosa, na niwapendao, na niwapendao.
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Na niwapendao.
Fungua,
Funua neema yako na watoto wangu wakujue.
na watoto wangu wanafungua,
Funua neema yako
na uzao wangu, na uzao
na uzao wangu ukujue.
wanafungua,
Funua neema yako na taifa lote yakujue.
na taifa letu wanafungua,
Funua neema yako, Tanzania nayo ikujue.
Tanzania wanafungua,
Funua neema yako, ndugu zangu wote wakujue.
ndugu zangu, ndugu zangu nao wanafungua,
Funua neema yako,
familia
familia yangu ikujue.
yawe ni maombi yako, fungua
Funua neema yako na watoto wangu wakujue.
na watoto wangu, Yesu fungua,
Funua neema yako,
familia
Nifuatishe kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ulionipa kuingia kwenye ibada asubuhi ya leo. Najikabidhi mikononi mwako na uachilia na moyo wangu upokee kile ulichokiandaa kwa ajili yangu, katika jina lako takatifu, amen. Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 16 hata ule wa 26. Mathayo mtakatifu 19 26. Mathayo mtakatifu 19 16 mpaka 26. Mathayo 19 16 mpaka 26 imeandikwa: Natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, wape masikini, na wewe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Amen. Ninaomba uketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Ninashukuru Mungu sana kwa siku na muda ambao tena ametupa tuweze kushiriki neno la Mungu hapa. Lakini niombe usiondoke mpaka umeona performance ya mabingwa wa taifa wa UKWATA. Natamani usiondoke mpaka uone performance ya mabingwa wa taifa wa UKWATA. Wapendwa watu wa Mungu, leo katika kalenda yetu ya kanisa tumepewa kichwa kinachosema Mungu au ulimwengu. Na habari hii ambayo nimesoma muda mchache uliopita ni mazungumzo kati ya Yesu na kijana, si tu kijana aliyekuwa na sifa kwamba alikuwa ni kijana tajiri. Na mazungumzo haya yalihusu mambo mawili tu hapa. Jambo la kwanza yalihusu mali, jambo la pili yalihusu maisha ya ufuasi. Jambo la kwanza yalihusu mali, jambo la pili yalihusu maisha ya ufuasi. Katika habari hii anaonekana kijana huyu ambaye alikwenda kwa Yesu. Hakwenda tu hivi hivi, alikwenda kama mtu mwenye uwezo, aliyekuwa na kila kitu, lakini aliyetamani heshima ya ziada. Alitaka kurithi uzima wa milele. Kwa sababu amepima kwa hali ya kawaida kabisa katika maisha haya, ana kama kila kitu. Anatafuta kitu ambacho wataalamu wa psychology wanasema self esteem.
Sasa nina kila kitu so far, nini ambacho sina? Nini ambacho siwezi kufikia? Nafikiri ni uzima wa milele. Kwa hiyo anakwenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini basi ili niweze kurithi uzima wa milele? Kwanza aliamini anao uwezo, pili aliamini anayo sababu, tatu aliamini anayo nia ya kufanya hivyo. Sasa nataka kujua kuna taratibu zipi zifanyike, kwa sababu ziko ndani ya uwezo wake, ili awe na uhakika wa kurithi uzima wa mbinguni. Kwa hiyo watatoka amemiliki hapa duniani, alafu wanaanza kutafuta namna ya kumiliki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anamtazama, anamwambia, wazijua amri wewe? Anasema, mkubwa, hizo toka utoto wangu bwana. Hizo mimi nazifahamu sana mzee, labda taja kitu kingine. Na Yesu anapomtazama akasema, vizuri, umejibu vyema. Anamwambia sasa, kauze vyote ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yesu anapomtamkia hayo maneno anaugusa moyo wake. Biblia inasema yule kijana alihuzunika moyo na akaondoka kwa Yesu. Na sababu iliyomuondoa kwa Yesu inatajwa kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Maana yake alipopima mali zake akatazama na uzima, akaamua kuchagua mali. Na leo tuna kichwa kinachosema Mungu, mali au ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mkaelewa, si kila aliyekwenda kwa Yesu, si kila aliyemfuata Yesu, si kila aliyetamani kuwa mfuasi wa Yesu alipewa sharti hili la kuuza alivyo navyo. Ulikuwa mtihani maalum kwa mtu maalum kwa wakati maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu waamini wenzangu, yako mambo machache natamani tujifunze kwenye kisa hiki cha huyu kijana tajiri. Jambo la kwanza, andika. Shauku isiyo na utayari wa kuingia gharama haikusaidii kufikia malengo. Shauku isiyo na utayari wa kuingia gharama siku zote haikusaidii kufikia malengo. Shauku isiyo na utayari wa kuingia gharama siku zote haikusaidii kufikia malengo. Kuwa na shauku ni jambo moja, kuwa na gharama ya kuitekeleza shauku hiyo ni jambo jingine. Sisi tunayo shauku ya kuwaweka watoto wetu kwenye faraga ya siku tatu. Tusipotumia process ya kuweka fedha ili watoto wetu wapate kambi, hatuwezi kufikia malengo. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno ya kijana tajiri yalionyesha kuwa ndani yake anayo kiu ya kurithi uzima wa milele. Lakini alipopewa utaratibu wa kuufikia uzima huo, hakuwa tayari kuufuata kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kweli ndani yake anayo kiu, kweli ndani yake anayo shauku, kweli ndani yake ana hamu ya kurithi uzima wa milele, na angetamani awe miongoni mwa ambao watarithi uzima wa milele, lakini shida process. Hebu mwambie jirani yako process. Hiyo tu ndio shida. Aliambiwa hakuna shida kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini kinachotakiwa my friend, kauze vyote ulivyo navyo, kisha njoo unifuate, ndipo utakuwa na hazina mbinguni. Biblia anasema alipozingatia tu hiyo akaona ishakuwa ngumu hiyo, mambo gani bwana? Akaondoka akamwacha Yesu, akakubali kupoteza uzima wa mbinguni. Sikiliza, hata leo wako watu wanatamani, wana shauku ya mambo mbalimbali, tatizo process.
Watu wanatamani kukata shauri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Shida process. Kuacha kale kadhambi kana kumsumbuaga ati akifikiriaga hapo kati ya kale kadhambi na kwenda huku kwenye nanili, anaona bora mpumzishe kwanza Yesu aondoke na kale kadhambi kake, maisha yaendelee. Halo, mwambie jirani yako process. Process. ISHU SIO shauku. Ishu ni mchakato kuelekea kukamilisha shauku ulio nayo. Amekwenda kwa Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini basi nipate kurithi uzima wa milele? Na Yesu anamwambia, Bwana, nazijua amri. Anampa amri, afu jamaa alijibu vizuri sana, akasema, mkubwa, hiyo toka utoto wangu. Akamwambia, okay, vizuri, kauze vyote ulivyo navyo. Unafikiri Yesu alijuaje kama yule kijana alikuwa ni tajiri? Alikutana naye wapi? Yesu alijua kwamba yule kijana ni tajiri kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa mali zote. Anajua kiasi alichompa. Hujanielewa? Nasema nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Hapo ulipokaa kwenye kiti, Mungu anajua kila baraka aliyokupa. Kwa hiyo Yesu hakuwahi kukutana na yule bwana mahali popote pale. Alimuibukia kwenye mkutano, tena hakuwa na appointment yoyote. Halafu hawakuzungumza habari za mali, walizungumza habari za ufalme wa Mungu. Yesu alijuaje kama ana mali? Kwa sababu anajua kiasi alichompa. Anamwambia, kauze ulivyo navyo, njoo unifuate, utakuwa na hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Point ya pili, andika. Shauku isiyotambua kipaumbele ni kikwazo kufikia malengo yako. Shauku isiyotambua kipaumbele ni kikwazo kufikia malengo yako. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Huyu kijana alikuwa na shauku ya kurithi uzima wa milele, lakini hakujua kipi kitangulie kati ya Mungu na mali. Kwa hiyo yeye akaichagua mali, akamwacha Mungu mwenye mali. Narudia, huyu kijana alikuwa na shauku ya kurithi uzima wa milele, lakini hakujua priority yake iwe nini kati ya Mungu na mali, kipi kianze. Yeye akachagua mali, akamwacha Mungu mwenye mali. Hata leo tuna watu wana shauku ya mambo mengi, ila hawajui kuset priorities. Kushindwa kutambua kipaumbele kipi kianze, hutajua umalize vipi na huwezi kufika na mwisho mwema. Kama angelimchagua Yesu, Yesu ndiye Bwana wa mali, angempata Yesu, angepata na mali. Kwa sababu alichagua mali, alikwenda peke yake bila Yesu. Alishindwa kufahamu kipaumbele. Ndugu zangu, hata sisi katika maisha yetu tuna shauku ya vitu vingi. Tatizo kipi kianze, kipi kimalizike. Ukishindwa kutambua hiyo, hauwezi kusogea. Ukishindwa kutambua uanze na kipi, kifuate kipi, na kwa sababu zipi, na umalize na kipi, huwezi kuwa na mwisho mzuri. Pointi ya tatu, kutokujua madhara ya maamuzi ya leo kwenye hatima ya uliokwisha amua awali. Kutokujua madhara ya maamuzi ya leo kwenye hatima ya uliokwisha amua awali. Kutokujua madhara ya maamuzi ya leo kwenye hatima ya uliokwisha amua awali. Kauli ya Yesu kwa kijana, kauze vyote ulivyonavyo, inamfanya kijana kuhuzunika na kuondoka. Na anapoondoka, sababu inayomuondoa kwa sababu tu alikuwa na mali nyingi, hiyo tu. Anapoamua kuondoka kwa Yesu ili abaki na mali, hakujua kabisa kwamba Yesu ndiye Bwana wa mali alizonazo. Na kama Yesu angelihitaji zile mali, angezichukua bila kumhitaji yule kijana. Alikuwa na uwezo wa kumfilisi na akamwacha kama alivyo. Lakini angelimchagua Yesu, Angekuwa salama yeye na mali zake. Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33. Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine, zikiwepo hizo mali, ukiwepo huo ubize, yakiwepo hayo majukumu mengine yote ya duniani, hayo mtazidishiwa kwa sharti moja tu, mkiutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Na Injili ile ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 21 unasema, jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo nondo na kutu hawawezi kuiharibu, wala wevi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako, ndipo pia utakapokuwa na moyo wako. Hata leo wako watu wameharibu maisha yao kwa sababu walifanya maamuzi yaliyoathiri mafanikio yao ya kwanza. Huyu kijana kuamua kuondoka kwenye mikono ya Yesu kwa sababu ya mali, wakati Yesu ndiye Bwana wa mali, alikuwa na uwezo wa kuziita zile mali na zikamrudia na akamwacha kama alivyo. Alikuwa anahatarisha mafanikio na baraka alizokwisha pewa na Yesu kabla hajamfahamu. Hata leo kuna watu wanahatarisha baraka ambazo Mungu alizokwisha wapa kwa sababu ya kufanya maamuzi tofauti. Kuna mtu mwingine anakuwa ni mzuri kwa Yesu akiwa hana kazi. Akiwa na kazi hahitaji tena kuja kanisani. Hata ukimuuliza, tuko busy, mambo ni mengi mengi. Kuna mtu mwingine anakuwa mnyenyekevu kanisani akiwa mzee wa kanisa, akitoka kwenye uzee wa kanisa. Kuna mtu mwingine anakuwa ni mtu potential sana akiwa kwenye nafasi fulani, akitoka hapo, fuatilia, kumbe hajui Mungu anaweza kuondoa kila alichompa, alafu akamwacha kama alivyo ili arudi darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapofanya maamuzi yoyote yanayogusa msalaba, angalia sana na matokeo ya maamuzi hayo na athari zake kwenye baraka ambazo Mungu ameshaziachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu kwa maamuzi ya kuondoka kwa Yesu alikuwa anahatarisha na nguvu ya uchumi wake, kwa sababu Yesu ndiye aliyempa zile mali. Ana heri sana kama angebaki kwenye mikono ya Yesu akajifunza na kuendelea kuwa mnyenyekevu. Jambo la nne, andika, kauze vyote ulivyo navyo. Na nataka nizungumze hapa kwa sababu wako watu wengi wamekuwa wavivu wa kufanya kazi siku hizi kwa kusimamia kamstari kamoja hapo. Ni vigumu kwa tajiri kurithi uzima wa milele. Anafikiri kwamba kuwa Mkristo, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni kuwa maskini maskini hohe hahe, ambaye hata hajui saa hizi ni saa ngapi. Alafu ndo anataka kutushawishi sisi tuamini na mzigo na kanisa. Sikiliza, nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Manake Mungu ndiye tajiri wa kwanza. Piga makofi kwake. Anamiliki kuanzia uchumi, anakumiliki mpaka na wewe, na amekusimamisha tu kuangalia pale. Yaani kama wewe ulivyo na bwana shamba wako kule shamba, unasemaga na vijana wangu huko wananiangalizia mifugo. Yaani na Mungu akitazama huku chini, anakuona wewe ni kijana wake unamwangalizia mifugo pale nyumbani kwako. Mifugo ni vile vitoto alivyokupa. Anasema nina kijana wangu Lameki, anaangalia vifugo vyangu viko vitatu pale. Nina kijana wangu. Yaani ana kaunti hivyo tu kama wewe unavyo kaunti mashamba yako. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba mtu ambaye anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anakuwa role model, anakuwa mtu wa mfano kwa mataifa kuanzia kwenye muonekano wake hata kabla hajahubiri. Yaani watu wakimtazama waseme naam, kwa Yesu kunalipa Bwana. Sio watu wanamtazama mtu wanasema eti Bwana ndo ameokoka hapa, amepauka, hata raise ya juu alipaka lini mara ya mwisho. Wewe nani atakuja kwa Yesu kwa staili hiyo? Anakuambia kabisa, yaani uende ukaokoke uwe kama wale. Bora tubaki huko huko. Tunahitaji kuchange our mindset. Mtu yeyote aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho ni kiongozi. Ninarudia, mtu yeyote aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho ni kiongozi, na kazi ya kiongozi ni kuwa mfano na kuonyesha njia. Inawezekana hujui, unafikiri viongozi ni wale mliowachagua tu. Kama umeokoka kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni kiongozi. Kazi yako ni kuwa mfano, tena mfano mzuri, na kuonyesha njia. Yaani wengine wakikutazama wamtazame Yesu anayemuona kuanzia kwenye muonekano wako. Kwa hiyo kama kuna watu walitakiwa kufanya kazi kwa bidii ni watu waliookoka. Kama kuna watu walitakiwa kujituma sana ni watu waliookoka, kwa sababu nyuma yao kuna watu wanawaangalia. Sasa sikiliza kitu cha ajabu. Anaweza ameokoka, tuna semina, mwambie tuchangie semina hapa saa hii. Hana hiyo time, hana hiyo hela, yeye ana kitengo chake. Alafu anakuja mtu mmoja anaitwa Mataifa, anakuja mara moja kwa juma huyo, Jumapili kwa Jumapili, Jumapili kwa Jumapili. Huyo ni Mataifa, ana kila aina ya matusi hapa duniani katikati ya wapendwa, hafai, hajaokoka, muhuni, mlevi, nini na nini na nini. Ikifika saa ya kupeleka injili mbele, yuko mstari wa mbele. Sema, na sadaka yangu ipeleke mkutano. Anapeleka mkutano, ule mkutano unajua hata yeye haumhubiri, maana yeye hajagi katikati ya wiki. Yeye anaondoka zake. Wale jamaa wale kitengo maalum wanaanza. Kwa muda ule ni mtu wa muhimu sana kwao. Shughuli ile ikisha, ni mdhambi, ni mlevi, ni mzinzi, ni mataifa, hela yake ni takatifu. Nataka niongee fact. Ukiwa umeokoka wewe ni kiongozi kwenye ulimwengu wa roho, una watu nyuma yako. Work hard, fanya kazi kwa bidii. Kuna watu wanataka kujifunza kutoka kwako. Kuna watu wanataka kumuona Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapomwambia huyu kijana kauze vyote ulivyo navyo, alitaka mambo matatu kutoka kwake, na kimsingi ndio ulikuwa mtihani wake. Andika jambo la kwanza, alitaka kupima kilichoujaza moyo wake kati ya Mungu na mali. Kati ya Mungu na mali, ni nini kilichoujaza moyo wake? Maana maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo alijua kwa vyovyote vile maamuzi yoyote atakayoyafanya yule kijana ndio yataonyesha mwelekeo wa moyo wake ulipo. Na kijana alichagua mali, akamwacha Yesu. Jambo la pili ambalo lilipelekea Yesu kumtamkia yale maneno, alimwambia, alitaka kupima upendo kwa kugusa maisha ya wengine, kupima kiwango cha upendo kilichoko ndani yake kwa kugusa maisha ya wengine. Anamwambia uwape masikini, uwape masikini, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kuwa na mali ni jambo moja, kuwa na karama ya kutoa ni jambo jingine. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Alikuwa anataka kuangalia kiwango chake cha kugusa maisha ya wengine. Okay, fine. Mungu wetu ni pendo. Na wewe umesema unataka kurithi uzima wa milele, unampendaje jirani yako? Unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona na jirani yako unayemuona humpendi? Uwape masikini. Kijana alikataa, akaondoka. Maana ya tatu au sababu ya tatu kumwambia auze alivyo navyo, alikuwa anataka kupima kiwango cha unyenyekevu wake kwa Mungu. Kupima kiwango cha unyenyekevu wake kwa Mungu. Anapomwambia ukauze ulivyo navyo, maana yake uonyeshe utayari wa kuacha kila baraka niliyokupa kisha unifuate. Onyesha utayari. Kijana aliacha akaondoka. Kwa tafsiri ya Yesu ni kwamba moja, hakuwa mnyenyekevu; pili, hana upendo; tatu, anapenda mali. Kwa hiyo hayuko tayari kurithi uzima wa milele. Simama kwa miguu yako.
Funua neema yako,
Mataifa,
mataifa yote yakujue.
funua,
Funua neema yako,
kanisa lako,
na kanisa lako likujue. Funua neema yako,
Tanzania,
Tanzania yote ikujue. Funua neema yako,
watoto wako Bwana,
na watoto wako wakujue.
funua
Funua neema yako,
watoto wako Yesu,
watoto wako tukujue.
Amen. Naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Mambo matatu ambayo nimehitimisha nayo hapa ndiyo mambo ambayo yanatafuna sana Ukristo wetu. Jambo la kwanza ni kujua kitu gani kimeujaza moyo wako. Wakati mwingine tunaona Mungu hajatubariki, lakini kwa sababu anajua vilivyoujaza moyo wetu, na anajua akiongeza kiwango chake cha baraka kwetu ni kwa kiwango gani tunaweza kumwacha. Lakini jambo la pili ambalo nimelitaja hapa mwishoni ni kiwango cha upendo wetu kwa kugusa maisha ya wengine. Kamati imesema vizuri hapa, kugusa maisha ya wengine. Kubarikiwa ni jambo moja, lakini kujua kwamba baraka zimepitishwa kwako ili uguse maisha ya wengine ni jambo lingine. Na hii inasumbua watu wengi, wanafurahi kuona wao wako comfortable, hata kama wengine kwenye jamii inayowazunguka wana wakati mgumu. Na jambo la tatu ni kupima kiwango cha unyenyekevu katikati ya baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu. Watu wengine Mungu haachilii baraka zaidi kwao kwa sababu hata zile chache alizowapa wamepoteza unyenyekevu mbele za Mungu. Wamepoteza unyenyekevu mbele za Mungu. Natamani sana nitakapokuwa na kuombea hapa, na wewe uombe rehema kwa Mungu. Uombe rehema kwa Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa unahangaika sana na kusogea mahali, lakini kumbe tatizo ni tabia fulani iliyoko ndani yako. Mungu anapoitazama ile tabia, anaiona kama mlango na kikwazo cha kukubariki zaidi usisogee mahali fulani. Kwa sababu anapima kama ameshindwa kuwa mwaminifu kwa hiki kidogo, itakuwaje nikimpa kilicho kikubwa? Wengine wamepokea baraka kidogo tu, ndio umekuwa mwanzo wa kuharibika kwa ndoa zao. Kwa mwanzo wa kuharibika kwa ndoa zao. Yaani mpata baraka ndogo tu ameanza kujengia vimada nyumba huko mitaani na kila kitu, na ndoa aliyowapa katika madhabahu ya Bwana inapita kwenye shida kwa sababu ya baraka ndogo ambayo Mungu amekupa, wakati Mungu anakukusudia mambo makubwa. Wengine wako hapa wanatembea na uchungu tu, lakini ukifuatilia kwa karibu, msingi wa uchungu alioubeba ni baraka Mungu aliyowapa. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Kwa hiyo kabla tujaanza kutafuta mchawi ni nani, tuangalie na behavior yetu sisi katika kile ambacho Mungu ametupa. Tuna behave kwa kiwango gani kwa utukufu wa jina lake? Je, matendo tunayoyafanya kutokana na baraka ambayo Mungu aliyotupa, yale matendo Mungu anayafurahia au yanamhuzunisha na kumtoa machozi akitutazama? Na bado tunarudi kwake, tunatamani atubariki zaidi, tunatamani atubariki zaidi, tunatamani atubariki zaidi. Natamani ninapokuombea asubuhi hii urudi nyuma, uyatazame maisha yako. Wengine wamepoteza position walizo nazo, si kwa sababu Mungu alishindwa kuwatetea, kwa sababu Mungu alipowapa alikuwa na kusudi ufanye kitu kwa ajili yake, na wewe umeingia pale umefanya vitu tofauti. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mahali Yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Kwa huruma nikubali, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe
Mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu.
na natafuta,
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu.
nitaona nibariki,
Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
oh, natafuta
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu.
nibariki,
Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima, natafuta
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu.
nibariki,
Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
natafuta
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu.
nibariki.
Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Inua mikono yako. Natamani tu uombe rehema kwa Mungu kwa nafasi ambayo Mungu alikupa. Mahali pengine aliing'arisha nyota yako sana, ukajawa na kiburi, na Mungu akaondoa kibali chako, akainua na wengine kwenye nafasi yako. Na leo hii wengine ndio wameonekana, na wewe umeachwa kama haupo, kama haupo. Unashindwa kuelewa ni kitu gani imetokea. Mbona haikuwa hivyo miaka miwili mitatu minne nyuma? Kwa nini haikuwa hivyo? Lakini kumbe kwa kadiri Mungu alivyokuinua alitamani uwe mnyenyekevu. Ulipoteza unyenyekevu na Mungu akainua wengine. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako, ninakuja mbele zako nikiomba toba na msamaha. Unirehemu e Bwana kwa nafasi ulionipa, na mimi sikutambua kwamba nafasi ile na kipawa na karama ulioiweka ndani yangu vilitoka kwako. Nikaenenda kwa akili zangu nikakutenda dhambi, na leo hii e Bwana umekiondoa kibali changu na nafasi yangu imetoweka. Ee Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa toba na unyenyekevu. Ninaomba unisamehe, unipe nafasi ya pili, unipe nafasi ya pili, unirejeshe kibali changu, uirudishe na nyota yangu iliyoibwa katika jina la Yesu. Shetani mlaaniwa, uliyenijaza kiburi, ukanipa kutomfahamu Mungu wangu, uniachie tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwapo mlango wote, mlango wa kiburi, mlango wa ulevi, mlango wa uzinzi, mlango wa majivuno, kwa jina la Yesu uniachie sasa. Ee Yesu, Nifungulie madirisha ya mbinguni, nipe ukurasa mpya, niko tayari kukutumikia. Nimesikia ujumbe wa neno lako, niwezeshe Bwana kuwe mtendaji na sio msikiaji, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mungu, ninajua wewe unatoa nafasi ya pili, unatoa nafasi ya pili, unatoa nafasi ya pili. Mtu anapokuja kwako kwa moyo wa toba, unatoa nafasi ya pili. Leo hii Bwana umetuachilia ujumbe huu, ama tukuchague wewe au baraka ya mali ulizotupa. Na sisi kama mkutano tumenyoosha mikono yetu juu kusarenda kwako kama ishara ya kukuchagua wewe. Tunajua Bwana, tukikuchagua wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mali tutazipata kwako. Na hiyo ndio kiu yetu na shauku yetu kuu. Na kusi Bwana, kama kuhani wa zamu katika malango haya ya Ubungo, warejeshe watoto wako kibali chao, warejeshe watoto wako kibali chao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakusihi warejeshe kibali chao kilichopotea, ikiwa ni nafasi kwenye ofisi, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni mahali popote pale, ikiwa ni kwenye afya, ikiwa ni kwenye masomo, Bwana, warejeshe nafasi yao, warejeshe nafasi yao, maana leo wameitambua kweli yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shetani mlaaniwa, hauna nafasi kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu ushuke na kugusa maisha ya kila mmoja na kumrejeshea kibali chake katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Mshangilie Mungu kwa makofi ya shangwe. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana praise team.
Na neema yako. Mwambie tena, haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu.
Haya ni maombi yangu
Kwako wote, wote
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
na neema yako, na neema yako, na neema yako.
na neema yako.
Mwambie tena kwa uzao wako, haya ni maombi,
Haya ni maombi yangu kwako,
wote ninawapenda
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
na neema yako, na neema yako.
na neema yako.
Mwambie tena, mwambie tena, haya ni maombi, maombi yangu, ndio Bwana,
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
na neema yako, na neema yako Baba.
na neema yako.
Mwambie tena kwa msisitizo, haya ni maombi yangu,
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
He Baba, nawapenda na neema yako, he na neema yako, neema yako.
na neema yako.
Basi ikiwa ipo ahadi, ikiwa ipo
Basi ikiwa iko ahadi
ya kuingia,
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa.
sitaki kukosa, na niwapendao, na niwapendao.
Niwapendao,
Basi ikiwa ipo ahadi
basi ikiwa iko ahadi
ya kuingia,
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa.
sitaki kukosa, na niwapendao, na niwapendao.
Na niwapendao.
Fungua
Funua neema yako na watoto wangu wakujue.
na watoto wangu wanafungua,
Funua neema yako
na uzao wangu, na
na uzao wangu ukujue.
wanafungua,
Funua neema yako na taifa lote yakujue.
na taifa letu wanafungua,
Funua neema yako Familia yangu ikujue.
Yesu fungua.
Funua neema yako.
Watoto wangu wote wakujue.
Watoto wangu wakujue.
Fungua.
Funua neema yako.
Usiwapite na ndugu zangu,
Ndugu zangu wote wakujue.
Bwana fungua.
Funua